فصل: الْجَمَاعَةُ فِي الْمَكْتُوبَةِ.
Aljamaa, swala ya jamaa, fil maktuba, katika zile ambazo kwamba ni za faradhi, ni adhuhuri, ni alasiri, ni magharibi, ni isha, ni alfajiri. Almuaddatu, ambao kwamba ndizo zilizozowewa. Lilahrari, kwa waungwana. Arrijali, kwa wanaume. Almuqimina, wenye kukaa ndani ya mji. Fardhu kifaya, ni fardhu kifaya. Angalia Mwenyezi Mungu hapa amesema lilahrari, waungwana. Utaona kwamba pengine watu wamebaguliwa, hakubaguliwa, wametukuzwa. Wale watumwa kwao si lazima kila kitu kwenye swala, si lazima wao wangiwe kwamba lazima wahudhurie ile jamaa. Ngombe lil ahrari. Uislamu umewatunga sana watu wanyonge, kiasi cha kwamba hata chakula ukila, akila chakula chako, chakula ni kile ulacho wewe, nguo ni zile uvazo wewe. Watu wakaona tabu, ndo wakaatwa watu uhuru kwa dhambi. Sasa tawezapi kuwalisha kama kuwatukuza namna hiyo? Tena arrijal, wanaume, si kwa wanawake. Tena almuqimina, wale resident walioko, sio mpita ndia wewe. Basi hiyo ni fardhu kifaya, ni fardhi ya kutosheleza. Kwa madhhab ya Imam Shafi'i ni fardhu kifaya, Maliki ni fardhu kifaya, Mahanafi ni fardhu kifaya, Hanbali ni wajib. Hawa wametegemea hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao akasema salatul jamaa tafdhulu min salati al-fardhi bi 27 daraja, kwamba swala ya jamaa yashinda swala ya peke yako kwa daraja 27. Asema basi ukikosa jamaa ndo usiswali, hakuna, lazima uswali. Jamaa ni fardhu kifaya, watu wakitoswali watu wote watapata dhambi, lakini lazima kuswaliwe. Kuna vitu fardhu kifaya na ni inakuwa ni fardhi aini, kama kuadhiniwa. Kuadhiniwa si fardhi, lakini inakuwa fardhi, watu wakiata kuadhini wote, mmoja utosha. Kuna watu wengine wafanya vizuri sana, kama kule Khalij unafanywa msikiti mmoja inakuwa connected na maspika na misikiti yote. Kiadhiniwa utaona misikiti yote adhiniwa, kumbe na msikiti ni adhini ni moja tu.
Lakini saa nyingine wallahu akbar, baba kudengene kutetene
Lakini yafaa habibi, sio?
kabisa kabisa.
Haina neno. Lakini ile Imarati nyingine walikataa, sema bado yuko muadhin, si zote, ni Abu Dhabi, Ajman na
Kisha hapa muqimina ni wale watu walioko pale, kama watu wasafiri, huwa kwao si haingii katika hii. Bihaithu, kwa namna yadhharu biha shiar, ipatikane ile shiar kwamba Waislamu waswali sasa. Ikawa hata watu kidogo, ndo Mtume akasema ma min thalathatin fi qaryatin, hal watu watatu katika kitongoji au buduwin, au mahali nje ya mji, la tukamu fihi musalat, haikuwa haisimamishi swala kwa jamaa, illa stahwadha alaihim shaitan, isipokuwa wale huwa wamepigwa nino na shetani, manake shetani amewashinda. Na mtu yoyote mwenye kuisikia adhani ni lazima ende akaswali. Wale ambao kwamba wasema ni wajib kama Imam Abi Hanbal asema, Mtume asema lau kama mimi sichelei kwa kuwa kuna watoto wachanga ndani ya majumba, basi ningeliamrisha yale majumba yatiwe moto watu, ili watu wale ambao kwamba hawakuja kuswali, kuonesha namna gani umuhimu wa swala. Wa fi tarawih, na pia swala ya jamaa huswaliwa katika tarawih. Wa witru Ramadhan, na witri ya Ramadhani. Baadaha sunna, ni sunna. Kuna tarawehe, kuna na witri. Tarawehe ni huswaliwa baada al-ishai, witri huswaliwa baada al-ishai. Qiyamul layli huswaliwa baada ya kulala. Tahajjud huswaliwa baada ya kulala ukaamka, si tarawehe. Uketi ukaangalia musalsala kisha ukaenda qiyamul layli, hujapata qiyamul layli. Qiyamul layli lala uamke. Salatu tarawih ni nyingine, na witri ni nyingine, na tahajjud ni nyingine. Wa akadul jamaa, na bora ilokokotezwa sana katika jamaa, fi subhi, ni asubuhi, ambapo kwamba watu utawahesabu. Thumma al-isha, kisha ni isha. Na hizi ndio swala thakili sana kwa munafikina, sababu wakati wa kustarehe wataka kuangalia mpira, wataka kuangalia nini, wataka kuangalia nini, wataka kupumzika. Kisha yeye ambaye watoto enda kaswali, yeye mwenyewe hata akaangalia mpira. Thumma al-asr, kisha ni alasiri. Lau ya'lamuna ma fi al-asri la atauha walau habwa. Mtume asema lau kama mwajua yaliyomo ndani ya swala ya asri, mungaliendea ile swala ya asri na huku mwatambaa.
Na ukiikosa salatul asri ume la habitu amaluhu, Mtume anasema umevundika, amali zako zote zimekwisha. Waljamaatu lirajuli fil masjid afdal, jamaa msikitini kwa wanaume ni bora kuliko nyumbani. Illa idha kana aljamaatu fil baiti akthar, isipokuwa ikiwa ndani ya nyumba kuna watu wengi kuliko msikitini, itakuwa pale nyumbani ni bora. Pengine una hafla, watu wengi, mtaswali pale msikitini, nyumbani itakuwa ni bora kushinda msikitini. Illa idha kanat aljamaatu fi lbeiti akthar wama kathura jamaatuhu, na ikiwa ile jamaa imekuwa kubwa, afdal ni bora. Illa idha kana imamuha hanafiyan, isipokuwa kama imamu wao ni Hanafi, manake si katika madhhabi yako wewe ni Shafi, hata wakiwa wengi, lakini ikiwa ni Hanafia huwa imepomoka ile. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna vitu atafanya wewe Shafi kwako ni wajibu vile vitu au fasikan, au ni mtu fasik. Safari moja kulikuwa na mazishi msikiti wa Lango la Papa. Kuna mwanachuoni mmoja akiitwa Sheikh Abud bin Zahrani, alikuwa ndio kadhi hapa, mwanachuoni mkubwa. Watu wakifika yeye, watu washaswali watoka. Alimpata naye mlangoni, akampambana na mtu jifasik akiitwa bwana mdogo. Sheikh Abud akamwambia, mmeswali? Akamwambia tumeswali Sheikh. Hata wewe umeswali? Akamwambia hukuswali wewe. Naswali bwana, kwako ndani waulizea. Akamwambia basi uswali bila udhu. Ah, kwa nini Sheikh? Akamwambia maisha yako uswali, leo watu nkuja msikitini kuja kwa sababu ya huyo amfariki ndio ukaja msikitini. Huswali jamaa maisha yako, wala uswali faradhi yoyote. Alinyamaza kimya. Au mubtadi'an, au ni watu au mubtadi'an wenye kufanya kila kitu ni bid'a, bakiwa ni wengi sana, lakini ikiwa imamu ni mubtadia si bora. Au yataatalu masjidan qarib, au msikiti ambao kwamba umeatilika, basi faljamaatu alqalila afdal, jamaa ndogo ni bora kuliko hiyo jamaa kubwa, wakiwa maimamu wao ni hao, ni fasik, ni mubtadi. Wallahu wa rasuluhu alam. Ila hadrati Nabi Muhammad al-Mustafa.
Yeah.
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم.
أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن.